Msajili wa vyama vya siasa imekanusha uvumi kwamba baadhi ya vyama vimepitiliza gharama zake za kuendesha kampeni kinyume na sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010. Ofisi hiyo imefafanua kuhusu kikomo cha gharama za uchaguzi na jinsi inavyofuatilia kampeni kudhibiti mwenendo huo. Akizungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga, mwanasheria kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Ludovic Ringia amefafanua unavyosimamia suala hilo.
Tafiti ambazo tunafanya mpaka sasa hakuna chama au mgombea ambaye ameshapitiliza, na pia hatuwezi kuwa kwenye nafasi ya kusema kwamba chama kimepitiliza au mgombea amepitiliza. Ni mpaka ambapo uchaguzi utakapokuwa umekamilika, fomu za marejesho tunaziita, ambazo zinaonyesha kiasi gani mtu ametumia pamoja na kuambatanisha risiti, zinapokuwa zimeletwa kwetu siku 90 baada ya uchaguzi, tukazipitia tukajiridhisha, ndipo tunapoweza kusema kwa uhakika kwamba chama fulani kimezidisha, mgombea fulani amezidisha ama vinginevyo au wasafi.
Na sheria labda na taratibu zinasemaje kama endapo mtagundua baada ya uchaguzi kumalizika hizo siku 90 kwamba labda chama au mgombea fulani amepitiliza zile gharama ambazo alikuwa amezisaini au amesema kwamba atazitumia kwenye uchaguzi?
Sawa, sheria inatoa adhabu. Inatoa adhabu moja kwanza kwa kutokujaza fomu. Mbili, inatoa adhabu kwa kujaza fomu kwa kudanganya, yani kutoa taarifa zisizo sahihi. Lakini pamoja na hayo yote, ikitokea kwamba ama hujajaza au umejaza fomu kwa kudanganya au kwa kutoa taarifa zisizo sahihi, tuna nafasi ya kuchukua hatua. Adhabu zina range mwaka mmoja mpaka 3, na zina range na faini zina range kwenye milioni 1 mpaka 5.
Hiyo adhabu ya miaka 1 hadi 3 kuhusu nini?
Ni kwa kutokujaza zile fomu za gharama za uchaguzi, hasa za marejesho, na kutoa taarifa zisizo sahihi. Lakini unapoenda mahakamani, hizo ni adhabu za kijinai, kama unanielewa. Lakini inapokuwa ni election petition, inapokuwa ni shauri ambalo unapinga uhalali wake, manake ni kwamba mahakama ikijiridhisha huyo mtu kama alishinda manake anaenguliwa, na kama hakushinda manake atazuiwa kushiriki chaguzi nyingine.
Mgombea anaruhusiwa kutumia chopa, kutumia gari, na kama akitumia hiyo chopa, gharama mimi labda nikiwazima, ni gharama za kwangu au ndo gharama zile zile za wagombea?
Okay, nimelielewa swali lako. Tunaposema gharama za uchaguzi, sheria kwenye kifungu cha 7 inazitaja kuwa sio fedha peke yake. Ndio maana hata fomu wanazotujazia wanasema nina kiasi fulani na natarajia kupata kiasi fulani, sawa. Lakini pia anaweza kusema, yani au wakati wa marejesho anaweza kusema kwamba nimeazimwa gari ikiwa na mafuta yake ambayo thamani yake ni kiasi fulani. Kwa hiyo yaweza isiwe fedha taslimu, ukapewa chopa ukaazimwa, yani sio kwa kukodi, mtu akakuazima tu kwamba wewe tumia tu na mafuta nikakuwekea. Lazima uithaminishe hiyo kwenye fedha wakati unapotuletea sisi gharama zako.
Tulikuwa tunaongea na Ludovic Lingia ambaye yeye ni mwanasheria kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na ametuwezea kutufafanulia juu ya gharama za uchaguzi endapo vyama vitazidisha gharama hizi, na siku 90 ndio gharama zitajulikana nani amezidisha na nani hakuzidisha. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.